Nimeenda kuzika juzi hapa Kisutu. Kufika pale kuna mtu aliofiwa, kafiwa na mama yake, dada yake. Ananiambia, shekhe, ingia umzike dada. Yani nimzike mimi kwa kuwa mimi ni shekhe wa mkoa. Nikamwambia wewe, mimi sihusiki na kumzika huyu, hasa kwa vile ni mwanamke. Huyu anazikwa na maharim zake. Tunalijua hili. Huyu naweza kwenda naye huko, sanda ikafunguka bahati mbaya, mimi nani? Mimi nani? Waislamu tubadilikeni. Hutakiwi kumzika mtu dada yake wala shangazi yake wala mama yake wala bibi yake mzaa mama au mzaa baba. Wewe husiki, hata ukiwa shehe. Nani anayesema maneno hayo? Shekhe ndo afundishe kama hivi watu wajue sasa. Ndio maana Waswahili wana neno, mimi nataka mtu wa kunistiri, kustiri hivyo uyubi zile. Baba yake mtu amzike mwenyewe, mama yake amzike mwenyewe, mkewe usikubali mkewe anazikwa na mtu mwingine, wewe unalia kama ndo kama Mwajuma, unamwachia mtu anakwenda naye chini kule ardhini. Na siku hizi kuna utaratibu wa kufunika. Bwana we, Uislamu kifua chake kipana. Lilitokea tukio pahala, nimwambie ni kweli kabisa mimi nipo. Na bahati nzuri alokufa alikuwa ni mwanamume. Ulianza kugombana pale mashehe, mmoja anasema ifunikwe ile shuka, mwingine ifunikwe isifunikwe. Akaniuliza mimi vipi? Nikamwambia wote mashehe hapo. Sasa lakini mwenye haki ya kusema pale isifunikwe ndo aliofiwa na baba yake, akaonyesha elimu zake, watu wakaamua kumteremsha yule maiti kwenda naye kule bila ya kufunika. Katikati sanda ikafunguka, vyombo vyote nje vya marehemu. Funika. Nikamwambia msifunike, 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 twendeni hivyo hivyo tupate ibra. Si mnataka ibra? Hiyo ibra, vyombo vinaonekana vya maiti. Heshima ya maiti aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Hawa wanakufa hawa, sisi tunafikiria nini? Au tunapiga tu, amekufa bwana shekhe, amekufa bwana. Nani badali?